Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 29 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa sapoti yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hii sapoti yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti la Demokrasia, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari inaandika nimewasikia, kocha mpya anza na mambo haya Simba, aahidi raha kwa mashabiki, usaidizi wake nao vyuma. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Al Ahly hesabu kali, Yanga na Al Ahly hesabu kali, Muhonzila wafunda rekodi za beba Yanga. Katika ukurasa wa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKU yataka ubingwa Zanzibar, huku katika gazeti hili linaonyesha ratiba ya ligi kuu Tanzania leo hii Jumatano, Prison kuweza kukupiga dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Sokoine. Arsenal yaitibua dili la Ramsey katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa katika undani zaidi. Ronaldo azua hofu Al Nassr katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kocha wa viungo pamoja na kocha msaidizi, ambapo wamekwisha kutambulishwa pale kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika BENCHIKA aonya mastaa Simba, BENCHIKA aonya mastaa Simba, ashikilia namba zao, ahidi mashabiki raha mfulu, huku asema yeye ni mpambanaji hivyo haogopi kuweza kupata au kupewa timu ambayo ipo na morale wa chini. Ahidi kuweza kufanya vizuri, lakini pia kuweza kukizuka kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kiwe vizuri zaidi. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kazini kuna kazi, kazini kuna kazi, linaandika gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika Yanga Ahli wameshikilia heshima yetu. Yanga Al Ahly wameweza kushikilia heshima yetu, huku Ronaldo ameshawishi refa kupindua penati katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba BENCHIKA, na habari hii inaandika BENCHIKA apewa miaka 2 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rais Hersi azindua tawi la Yanga wasioona Dar es Salaam. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba BENCHIKA, na habari hii inaandika BENCHIKA apewa miaka 2 Simba, asema yeye ni mpambanaji, ahidi kuweza kurejesha furaha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Diamond afanyia Zuchu surprise, huku GMJL yatoa milioni 17 kuing'arisha AFL Marathon. Katika ukurasa sita gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga mguu sawa kuweza kuwakabili Al Ahly, huku Kamacha apiga bonge la bao Man United. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yani kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Profesa Miguel Gamondi, na habari hii inaandika Yanga Sport Club waondoe mchecheto, Yanga Sport Club waondoe mchecheto. Ni katika kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly ambako Yanga Afrika washauriwa kuweza kuondoa mchecheto na hofu ili kuweza kuwakabili vyema Al Ahly. Lakini pia habari hii inaendelea kwa kuweza kuandikwa kufungwa si ajabu, cha ajabu ni pale ambapo unaruhusu kufungwa zaidi ya michezo miwili, hasa ukifungwa tena katika mchezo wako nyumbani. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BENCHIKA, nitaangalia uwezo na sio umaarufu wa mchezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. BENCHIKA ahidi ataangalia uwezo na sio umaarufu wa mchezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huku Simba sare nyumbani kelele kibao, Simba sare nyumbani kelele kibao. Katika ukurasa tisa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la hili la Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdalla BENCHIKA. Lakini pia habari hii inaandika kocha mpya Simba achimba mkora mzito kwa wachezaji, awapa makavu, asema haangalii jina, anaangalia performance ya mchezaji katika uwanja wa mazoezi, huku Gamondi awacharukia wachezaji Yanga Sport Club. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Abdalla BENCHIKA, na habari hii inaandika BENCHIKA ahidi furaha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mara baada ya kuweza kutangazwa rasmi na kuweza kukabidhiwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Gamondi aipigia hesabu Al Ahly, huku kocha Singida aeleza siri ya ushindi. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mtoto wa Remi asema mziki ni gharama, huku katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwakinyo aishukuru serikali kwa kuweza kumtolea kifungo. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima, kuna habari picha hapa ikionyesha ipo Djigui Diarra, lakini pia kwa mbali namuona BENCHIKA na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Arsenal, na habari hii inaandika BENCHIKA atema cheche ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. BENCHIKA atema cheche kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Diarra awataka mashabiki kwa Mkapa, huku mashkauti wamfuatilia Greenwood, huku Arsenal yamtizia yamnyatia Luiz. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matokeo moja kwa moja ni matokeo yaliyopata Simba dhidi ya ASEC Mimosas wiki iliyopita, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Tanzania Zanzibar dimbani leo, Ronaldo akataa penati, Ronaldo akataa penati. Katika ukurasa sita gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali namuona Chongolo. Lakini pia katika hili gazeti habari kubwa naandika Chongolo ni gumzo CCM, Chongolo ni gumzo CCM. Barua yake ya kuweza kujiuzuru yaibua mijadala kila kona, huku makundi yakitajwa vita kuweza kusaka nafasi ya ukatibu mkuu ya shika kasi. Katika ukurasa tisa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mageuzi ya mashirika ya umma ofisi ya msajili, mageuzi ya mashirika ya umma katika ofisi ya msajili, huku kesi ya mauaji muuza madini Mtwara yalindima kotini, yaonyeshwa picha za marehemu Musa Mfupi mifupa yake katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kupata kachumbari lazima mkono wa uzame kidogo mfukoni, katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sauti ya wanawake msingi ya kuanzishwa TAMWA, katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia gazeti hili linaonyesha siku 44 kuelekea katika mapinduzi ya Zanzibar. Je, wajua Abdalla Jumbe Mwinyi ndiye aliyefanikisha CCM izaliwe tarehe na mwezi sawa na alipoanzishwa ACP Februari 5 na alifanikisha kuweza kuzibakiza neno mapinduzi iliyoleta uhuru wa Januari 12, 1964 iwe sehemu ya jina la chama kipya. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika ukweli upi, ukweli uongozi mpya wa CCM leo, ukweli uongozi mpya CCM leo hii. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapo ikimuonesha katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo, lakini Abdalla Lembo, lakini pia yupo Dr. Emmanuel Nchimbi na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika UWT yatangaza itamkana Gekul kashfa ya itikadi, huku mtoto achomwa mikono madai ya kuweza kuokoa mboga. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Moi yapoteza milioni 300 kila mwezi kisa msamaha. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfuko wa uwezeshaji wa kuchochea ukuaji wa mashirika ya umma, huku mkenda ubora wa vyuo vikuu wa Afrika uimarishwe. TAMWA yanyosha kidole kwa wahariri meneja ukatili katika vyombo vya habari. Katika ukurasa wa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. BENCHIKA waonya mastaa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Al Ahly wameshikilia heshima yetu. Ukurasa 9 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Daniel Chongolo, lakini pia kumbali naona wana CCM na habari hii inaandika uvuvi haramu wa mng'oa mkurugenzi. Uvuvi haramu wa mng'oa mkurugenzi ni baada ya kushindwa kutekeleza mkakati wa kudhibiti uvuvi haramu ndani ya mwezi mmoja kama alivyoelekezwa na Waziri Ulega. Nafasi yake kujazwa na mkurugenzi wa idara ya utafiti, mafunzo na ugani Profesa Mohamed Sheikh, huku Waziri Ulega akabidhi boti 11 zenye thamani ya shilingi bilioni 1.85 zilizotolewa na benki ya Tadri kwa mkopo wa wavuvi Dar es Salaam. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maamuzi magumu ndani ya CCM leo hii. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasekwa ataka wataalamu watumie miradi ya serikali, huku mageuzi makubwa sheria uwekezaji wa umma mashirika ya sasa kunufaika. Katika ukurasa 9 gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku ile, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumbali namwona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika mbivu mbichi CCM leo kujulikana da leo hii masikio macho Tanzania kuelekea katika kikao cha neki kuongozwa na mwenyekiti Rais Samia, mitandao ya kijamii yatokeza uzito wake. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashirika yasiyofanya vizuri kubainika na kubanwa vikali, huku Tanzania Shukuru TMA kwa uboreshaji wa mifumo, huku kanisa Rais Samia atatenda haki. Kanisa lasema Rais Samia atatenda haki. Serikali yaahidi kuweza kushirikiana na chuo cha mipango kufanya bora zaidi, huku watu 20 wauawa shambulizi la Jumapili nchini Sierra Leone, na serikali yazidi kuwatoa hofu wananchi wanahabari nchini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa niweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji katika serikali ya Rais Samia, na habari hii inaandika mashirika ya umma kupewa mitaji, mashirika ya umma kuweza kupewa mitaji itatoka mifukoni mwa wawekezaji wa umma. Msajili hazina atoa msimamo taasisi za kimkakati anapoishi bomba la mafuta la wajengwa nyumba 339. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mradi wa bilioni 346 mmiliki ardhi waanza kulipa, huku serikali yapokea pendekezo la TAMWA kuboresha sera. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LATRA yapingwa ongezeko la nauli, LATRA yapingwa katika ongezeko la nauli, huko picha za marehemu zaonyeshwa kotini kesi ya polisi saba, huku wavuvi da pwani wapewa boti 160. Wa Tanzania wahimizwa kuweza kuwa na amani wakimzika aliyeuawa Israeli, huku Faransa yawekeza miradi ya bilioni 265. Habari hii ipo katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali namuona Doto Biteko, na habari hii inaandika msajili hazina anika mageuzi, msajili hazina anika mageuzi, asema ofisi yake yaweka miundombinu bora katika kuweza kiutendaji utakayotokea ufanisi, mabadiliko makubwa kuonekana ndani ya miezi 6, huku mikakati huo maono ya Dr. Rais Samia kutoka katika ofisi hiyo kuwa kinara wa kusimamia vyama vya mashirika ya umma. Doto Biteko ateta na viongozi PCP, huku wakurugenzi wapewa mbinu ya kuweza kupunguza migogoro ya ardhi. Waziri mkuu aeleza bajeti tengwe ili kuweza kuhakikisha kila halmashauri inakuwa salama, lakini pia inakuwa haina tatizo la njaa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haki za binadamu watia mguu sakata la Gekul. Profesa Mkenda asisitiza ubora wa elimu ya juu Afrika. Ulega atoa siku 30 kukomesha uhalifu. Katika ukurasa 9 gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 19 idadi za taasisi zilizojiendesha kwa hasara zimepewa miongozo ikiwemo kufanya maboresho ya miundo. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hilo gazeti la Raia Mwema sasa la Uhuru kweli daima. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha ambayo inamuonyesha baadhi ya watendaji, lakini pia wapo wana CCM yupo yule Gekul, lakini pia wapo baadhi ya watendaji na manaibu waziri pamoja na wabunge ambao wamewekwa kikaangoni. Na habari hii inaandika kibuyu kimelia, kibuyu kimelia, uvumi wa Chongolo kujiuzuru watikisa CCM na mitandao ya kijamii, mabadiliko makubwa yanukia katika safu ya uongozi wa chama. Paulina Gekul akalia koti kavu, neki yashikilia hatima yake. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kifo cha mwanafunzi Lindi utata, ndugu wasisitizwa sababu ni kugongwa, wabaini jeraha. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigogo polisi adaiwa kuweza kubambikiza kesi, huku haponi panga la wapangua kubwa wa mawaziri naibu aja kuchelewa kujaza nafasi za Gekul ni maandalizi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Undani zaidi na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa la Raia Mwema sasa naziangazia habari kunako gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Majaliwa atoa maagizo kwa madedi, awataka kuweza kutenga fedha za sekta ya ardhi, huku pia awatwisha zigo la wakuu wa mikoa kuweza kusimamia miradi, uboreshwaji wa usalama na umiliki wa ardhi. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ndani ya meli ya MV Kilimanjaro 8 ambazo zilikuwa akisafiriwa kuelekea huko visiwani Zanzibar akielekea katika vijiji Dar es Salaam jana tarehe 28 Novemba 23. Katika Ulega, habari nyingine katika gazeti hili inaandika Ulega watolea uvivu wavuvi haramu katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Champion, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa inaonyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika kazi imeanza, BENCHIKA ataja nondo tatu za Simba. Kazi imeanza, BENCHIKA ataja nondo tatu za Simba, adai ndizo ambazo zitawaponya na zitawapa ubingwa msimu huu. Kuanza kazi na Jwaneng awataja Dar es Salaam Young Africa, huku Kagere afafanua maneno ya kwenye jezi yake na Gamondi awapiga mkwara mastaa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Ronaldo awakera wa Kamaria kwa kuweza kuachana na mikeka, huku Gamondi Al Ahly wagumu lakini tutakufa nao. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna kutua msafara wa watu 50 kesho. Kompyuta yaiba ubingwa City United 8 katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante kwa kuweza kuungana nami, asante kwa kuwa pamoja nami. Hii ndio mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Endelea kufuatilia na kupata matangazo haya kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii. Asante na kwaheri.
Bell icon.